Wewe.
Ana shida gani? Au tumsaidie?
Wewe umsaidie umpeleke wapi? Unajua kapata matatizo gani?
Hata kama hatumjui, lakini unajua huyu ni mtoto alafu amekaa hapa sehemu ambayo ni hatarishi. Huwezi jua atakutana na nini.
Hapana, kwa kweli. Wewe unajuaje kama kafa au yuko hai? Ukimbeba kama hajazinduka.
Hamna, hatuwezi kuondoka kirahisi rahisi. Cha msingi tumchukue hapa tuende tukamhifadhi nyumbani. Akizinduka atasema yeye ni mtu wapi, tutampeleka nyumbani kwao. Lakini sio kumwacha hapa, inakuwa sio vizuri.
Haya mauzauza ya mtaa wa pakwa, mwenyekiti wa mchongo mara mara, sifa nyingi nachezea wanafunzi visichana, mchungaji feki mara chef feki okwa, anajitia kupandisha mashetani ya uongo pakawa, huku mjomba kaweka libwata mchina kangia Pekitatulia na mkuta nyumbani o mama PAUKWA PAKAWA, yani mtaa kila mtu kapagawa. Hadithi haishi mtaa ndio mwalimu.
Mchungaji, nimekuita hapa nina shida moja. Kuna muda naona kama sijielewi, kuna vitu nafanya naona kabisa sio akili yangu. Alafu nimekuwa ni mtu wa kupandisha mapepo mara kwa mara. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji maombi ili niweze kuwa sawa.
Ah, usijali. Ukisoma ile Zaburi ya 23 mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu na sitopungukiwa na kitu. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kadiri Mungu atakavyoniongoza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sijui umenielewa? Na kitu kingine tukisoma katika Luka 10:19 inasema, Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Hakuna kitu chochote kitakachotuzuru. Hivyo basi nitakufanyia maombi naye Mungu aliye juu mbinguni atakusaidia. Sawa? Muamini Mungu, muamini Yesu pia. Mimi naitwa mchungaji Bina Mungu hapa na chindi charala kichapa magara ndachiroba anga bwaki abutakere kabulakia turabona. Na nikupongeze, ni wasichana wachache sana wanaweza kutambua uwepo wa Mungu. Wewe umetambua kwamba Mungu ndo msaada wako, naye Mungu atakusaidia kwa hekima na maarifa. Hivyo basi ungeenda kwenye njia za kishirikina, wewe ndo ungepotea zaidi. Lakini kwa uwezo wa Mungu na uwezo wa Roho Mtakatifu nitakusaidia. Sawa? Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu, Mungu aliye juu mbinguni, ukanipe nguvu sana kusudi lako Mungu. Ninavunja na kukemea kila roho, mapepo, majini, majinamizi. Moto urao, rika sakara busheke Baba. Mungu kanilo katende sana kusudi lako Mungu. Wasiri kunula sasa kwa Mungu Jehova Shaddai. Ninavunja kila roho, ninavunja kila nguvu za giza. Moto urao, rika sakara busheke Baba. Rika sakara Baba, katika jina la Yesu. Mungu kanilo katende sana kusudi lako Mungu. Hakuna Mungu kama wewe Mungu Jehova. Wasiri kunula, wasiri kuabudiwa. Ninavunja na kung'oa kila hila, kila choko, kila choko. Baba, japokuwa na kabo Mungu ninavumilia Jehova katika jina la Yesu. Mungu, oleta malaika wako Baba katika jina la Yesu. Hata malaika wako naamini Roho Mtakatifu atanitetea Baba katika jina japo umetoka kwa Mungu wangu ninakemea Baba nakuomba
Anajitia kupandisha mashetani ya uongo pakawa.
PAUKWA PAKAWA. Huku mtaani kuna siri, kuna uongo.
Yaani nanje kuluhana bakima baleo gete nianze kuhangaika na shortcut ipo aleo abo wakajingaga balelemiwa papule kashina hapa namwekea dawa, yani ate kunywa ya maji lazima nipende, yani lazima nifate chumbani. Hiyo hiyo must. Mjomba, nimeongea hapa, kija tu kunywa safi, naanza kufatwafatwa mjomba. Lakini sichelewi hapa, lazima nikipige kifuta, yani lazima analinkamera gete paka mno ache.
Huku mjomba kaweka libwata mchina kangia Pekitatulia na mkuta nyumbani o mama PAUKWA PAKAWA, yani mtaa kila mtu.
Si ananipenda kweli huyu mwanamke, akaniwekea maji. Kumpenda nampenda, ila sijui kama naye ananipenda.
Kiukweli mwanamke mitano tena kwenye moyo wangu, sababu naona kabisa anazilisha upendo wa kweli kwangu. Sasa nimeanza kumpata kama ananiwekea na maji. Ngoja. Yaani mwanamke anajua kupika na ndio maana nafurahia chakula chake. Yaani mpaka maji yanakuwa matamu namna hii. Sijajua sehemu zingine itakuwaje. Ninaye kwenye 6 kwa 6 mtoto fulani mashallah. Mtoto amejaliwa. Jamani. Na ukivaa vizuri, ukipendeza na maji yanapita vizuri, koli inakuwa halina mikwamo kwamo. Mungu Baba, shusha neema. Nijione mtoto mwema kwenye hii dunia ulimwengu, ni enjoy mimi. Mtoto mzuri. Kumbe ukivaa vizuri hata maji yanapita vizuri.
Ukikosa episode utakosa kuotea mboto. Hadithi haishi, mtaa ndio mwalimu. Oh.
Yaani huyu mtu wako ulimuokota na kujifanya baba huruma sana. Huyu mtoto kama hajazinduka, hii kesi ni ya kwako peke yako. Sitaki kwenda jela kwa kosa la mtu mwingine. Toka umemleta hapa hajazinduka mpaka muda huu.
Mke wangu, huyu ni binadamu kama sisi. Tunapaswa kabisa kumsaidia. Mimi sijaona ubaya hapo. Na haupaswi kabisa kumwombea mabaya. Kinachotakiwa ni muombe Mwenyezi Mungu amke. Wasema muda wote hatozinduka, hatozinduka. Ni maneno gani sasa hayo unayosema?
Hivi unajiamini na nini? Maisha yetu wenyewe unayajua. Mlo mmoja kwa siku. Unaenda tena kujitia majukumu. Huyu mtoto unamjua wewe?
Ninachojua mimi nimetoa tu msaada. Au mengine Mwenyezi Mungu anajua.
Hapa ni wapi?
Mtoto. Tulia, sawa, tulia. Upo sehemu salama kabisa. Na sisi ni watu wema sana kwako, sawa? Hakuna shida yoyote ile. Sawa mtoto.
Mambo yakimwaga kama mvua ya masika. Huku mtaa stori zinachemka. Paukwa pakawa.
Kulako kwa kulako kwa. Nianike kibangili changu kimendondoka. Sikujua kama ungekuja leo. Ningekuchinjia jibwa ukafanya kitoweo we kulako. Kwa Bikidude kaimba jamani, Bikidude kaimba sana. Yule mzee yani kwa kitu kama wasa.
Weka nyama hapo. Paukwa.
Pakawa. Wewe salimia basi. Mbona mpendi kusalimia wewe? Salimia nini?
Paukwa.
Pakawa, sasa hivi ndo mwanafunzi anatakiwa azingatie mambo yake ya elimu, sawa eh?
Uwe na adabu hapa, tupo kwenye serikali, nitakuja kuvunja nipewe kesi mimi.
Kweli. Kaka. Kwani mwanamke mwanamume?
Jishikilie na wewe, unaniulizaje maswali mimi kama hayo?
Nijishikilie tena na kiwasho. Na kiwasho umekuja kwa mwenyekiti na kiwasho. Haya nakusikiliza, nishajishikilia vizuri.
Huyu binti huyu hataki kwenda shule. Kwa hiyo nimemleta hapa kwenye serikali umwadhibu. Yote tisa. Naomba umfundishe protocol za kiutu uzima. Yaani huyu binti nataka umfundishe protocol za kiutu uzima. Maana yake sasa hivi serikali ya sasa hivi mwanafunzi asipoenda shule wiki tu natuletea barua tunaenda kulala rumande. Kwa hiyo nimekuletea huyu binti umfundishe heshima. Na kama rumande utaenda kulala wewe, mimi simo, nishaleta hii shida hapa.
Wewe nimeshaambiwa ni kudisiplini. Na kwa nini wewe upendi anaitwa nani?
Mboni. Kwani wewe kujibu uwezi?
Sasa wewe Mboni, wewe mwanafunzi Mboni, wewe unashindwa kwenda shule kwa nini? Kwa nini hutaki kwenda shule wewe? Na wakati shule ndo kipao cha mbele kama wanawake na maendeleo. Mmewekwa kipao mbele. Alafu wewe pia ni mwanamke. Kwa nini unashindwa kufuata hiyo sheria? Na kwa nini wewe mfano ukija ukiulizwa, ukiambiwa usome kwa English course good afternoon, utajua manake? Let's go here, utajua manake? Please water, utajua? Wewe nakuuliza, soma ujishikilie. Soma ili uende uwe. Sasa hivi rais unajua nani? Ni wanawake. Ni Mama Samia.
Sasa nashangaa kipindi hichi wewe ndio cha kusoma ukafika geography, ukaenda hisabati, mazingira yote ukajua, wewe unashindwa kufanya hivi. Alafu nashangaa wewe umekuwa uko please no, yes good afternoon. Kwa nini? Nitamshikilia vizuri.
Sasa mwenyekiti, nisikilize, mimi sitaki bwabwaja bwabwaja nyingi. Cha msingi zingatia torati.
Usiniache da.
Takupiga mbanzi, hebu kelele wewe.
Umesikia? Nimekabidhiwa ni sasa na shehe akikwambia umekubali kuoa, unasema nimekubali. Sasa nimeambiwa zingatia kurasa. Alafu imekuwa vizuri kweli, maana nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu. Ni muda. Hivi kwa nini ulinikimbia siku ile ukanichukulia shilingi 100 yangu ukaenda ukasema unaenda kununua kachori? Mwanafunzi muongo, heshimia na kutosheleza. Kwa sababu nimeambiwa nizingatie vipengele na kuzingatia Torati. Torati hiyo ni neno la Biblia. Nitakufunya. Twende huku ndani.
Sitaki bwana, unanilazimisha kitu gani?
Twende huku vizuri mpaka mkia bwana.
Sifa nyingi nachezea wanafunzi visichana. Ya mchungaji feki mara shek feki yo.
Mama we.
Na shindi chala kisha kumagara ndacho kwa jina la Yesu. Rika sakarabu seke wewe.
Acha upumbavu, nani ashindwa kwa damu ya Yesu? Yaani mimi natoka from nowhere na wewe unatoka from nowhere. Tunakuja kugongana kinyume na maumbile alafu unaniambia shindwa katika jina la Yesu. Hii ni njia baba. Pita huku na mimi nipite huku tukakutane Madale.
Imeandikwa katika Mathayo 5. Ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Lakini wewe unaona unanikwaza. Mimi naitwa mtumishi bila Mungu hapa. Na chindi charara kichapa magara ndachero bao bwake butakere. Nyau kukurukuku. Umenipata hapo eh?
Alafu nyie mnakaa mnaangalia watumishi wa Mungu wapo kanisani wanaongea maneno yao, mnakuja kuongea mtaani huku shakara bakara shakara bagara. Wewe.
Shida yangu ni moja tu. Mimi nilikuwa bwana nafanya maombi huko. Sasa maombi yamebuma. Sasa unajua katika nguvu za Mungu kuongeza usiku sikusali. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka unisaidie na mimi ni shehe mkubwa sana.
Ndio mimi ni shehe, tena ni shehe mkubwa sana. Nategemewa sana na shirika la kupandisha ndege angani. Yani mimi ndo nasoma dua Air Tanzania zinapaa, Air Emirates, Air Condition, Airport vyote vinapaa. Na pia nategemewa na mawinga wa Kariakoo wale machinga wananiambia shehe njoo usome dua. Tuwasomea dua wanasafirisha mizigo.
Kuna mchongo wa hela.
Mchongo.
Mchongo wa hela huo baba.
Sasampa.
Kuna mwanamke huyo ana mapepo lakini anapiga ngumi. Kwa sasa nilikuwa nataka wewe kwa sababu ni shehe, una imani kidogo, unisaidie tuka ile ile hela.
Sasa sikiliza, siku nyingine usianze bla bla, niambie shehe mkuu wa nchi unahitajika ukapige dua. Sema dua.
Dua.
Sema dua.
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 Ladies first.
Mchungaji feki mara shehe feki okwa. Anajitia kupandisha mashetani ya uongo pakawa. Huku mjomba kaweka libwata mchina kangia. Feki tatu na mkuta nyumbani o mama. Paukwa pakawa, yani mtaa kila mtu kapagawa. Huku paukwa kule pakawa, muda wa kazi ondoa masiara. Paukwa pakawa, yani
Chichi. Mbona hujaja chumbani?
Chumbani gani? Kwani wewe mtu mzima ovyo, hujawahi kukataliwa eh? Kwa hiyo imekuwa kosa mimi kufanya kazi humu ndani kwenu sasa.
Sasa unaniuliza mimi, maji si umekunywa wewe au?
Maajabu. Kwa hiyo tangia lini tumeweza kulazimishana kunywa maji? Na tangia lini wewe umekuwa unanikea mimi kuhusu hayo maji? Au umekuwa daktari wangu na sijui? Sijanywa na sina mpango wa kunywa maji leo.
Hayo ni ya kwako mwenyewe. Ila mimi nimeweka maji hapa ili unywe wewe. Alafu tunajua mtoto mzuri kama wewe ukipata wa mjomba kama sisi hivi utaenjoy.
Wewe Chichi, mbona unamfokea mjomba, una shida gani?
Simfokei, namuelekeza.
Yaani wewe muelekeze mjomba umri huu, wewe muelekeze baadaye yeye ndo akuelekeze. Eti mjomba anakufokea na shida gani? Eh?
Hajanifokea, tunaelekezana mjomba. Namwambia nimeweka maji hapa ndani hapa kwenye glass.
Nimeweka kwa sababu ya kumtega mtu. Sasa kanywa yeye, sasa nakataa nasema hajanywa maji.
Tangia lini mle tumeanza kulazimishana kunywa maji? Naona maajabu kwanza. Sijanywa.
Sasa mimi unajua nimekuta maji hapo hapa na nilikuwa na kiu, nikasema ninywe maji, nikajua kaniwekea. Sasa nilikuwa nashangaa huyu tangu lini aanze kuniwekea maji? Kumbe mjomba kwa unanipenda kweli kama anavyokupenda wewe unaniwekea maji. Jamani ankoli.
Mjomba.
Na
wewe ndio umekunywa maji?
Ndio mjomba nimekunywa, sasa nilikuwa na kiu nifanye nini? Kwani kuna shida gani? Mimi kunywa maji ni vibaya au?
Mami. Omwangamizi.
Nakamwaga na nano ta niteginero.
Jamani, tafadhalini naombeni muongee Kiswahili.
Kwisha.
Kwisha, kwisha maji yameisha kweli, si nimeanywa, yamekwisha. Hayamo kabisa kwenye glasi au kwisha nini yani? Alafu unavaa hiyo kofia usije mjomba ukampikia chakula ambacho kina nywele nywele, sawa? Na kuanzia leo mjomba nakupikia mimi, sawa? Chakula nakupikia mimi na maji ya jamani, mtoto anafoka mpaka jasho kinatoka mjomba.
Itakuwa vizuri sana ukianza kupika. Alafu we mjomba jibu nadhani ushapata. Au maji kanywa nani? Huyu mwanao kanywa. Kwa hiyo sitaki mimi habari za kuniuliza nimekunywa maji sijui nimefanya nini.
Nimeamua sasa. Sehemu za sina zipeleka polisi. Mami.
Shida nini mjomba?
Umezingua sana mjomba.
Sasa kuna shida gani yani mpaka ufikie hatua hiyo? Huyu kisa huyu tu. Huyu atatoka kama anazingua anatoka, mimi mjomba nasimamia ile swala la kupika. Na kwa nakupikia mimi. Sio anze kuhangaika, sijui aanze kujipeleka polisi, sijui sehemu za siri kupelekea. Huyu kama ni huyu tu atoke, hawezi akakuchanganya au mjomba mimi nipo. Jinsi ninavyokupenda mjomba wewe wachanganya na mtoto mdogo. Sio nakuona nani? Sawa mjomba. Mijasho hadi vinakutoka, mtoto mpumbavu anakufokea mpaka mijasho vinakutoka. Mjomba, pale, mjomba pale.
Beki tatu. Mfanyakazi wa ndani mama we. Beki tatu. Mfanyakazi wa ndani. Vumilia. Beki tatu.
Mchungaji feki mara shek feki yo paukwa anajitia kupandisha machitani ya uongo pakawa.
Mambo madogo tu haya hapa.
Ka, welcome. Fanya dua, fanya dua baba.
Ndio umesema amepandisha mazingira?
Fanya haraka tupige hela.
Mama na babangu naomba mniangalie, nikitangulia mbele za haki ni riski natafuta. Anyway. Kwani mtu anapandishaga majini waga anaitoga kiti au ndo kigoda?
Hayo maswali mimi ndo sitaki. Hebu piga kazi bwana. Tupige hiyo pesa, tuchukue zetu pesa tuondoke zetu sisi.
Unakuwaga mkali katika sasamba. Ehe. Sasa we kiti, we jini toka hapa, unamsumbua sumbua huyu hapa nani binadamu, shetani huyo anatoka. Uende mbinguni. Uende unashindana na mimi, unashindana. Njoo tete, njoo niombe. Mchungaji, njoo niombe mchungaji. Ananibaka, ananibaka. Mama Samia.
Kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu.
Wewe mtoto unanyoosha rula vizuri. Yaani kama mtatokea wanafunzi kama nyinyi 8, sikufishi shule zitakuwa zinaongoza kwa vyeti. Vyeti vya mapenzi? Mbona wewe mnaongoza? Wewe mtoto umefunzwa, umesema unaitwa Mboni? Kweli ni mboni ya macho lakini hii ni mboni ya mapenzi. Uko vizuri. Sasa tunapangaje?
Ai, naomba changu.
Changu samaki.
Sio samaki, hela.
Hela. Yaani unazungumzia sasampa, si ndio?
Sasa.
Wewe mwanafunzi gani unapenda hela? Wewe mimi sijakwambia hapo uje uniombe rushwa. Mimi sijafunzwa wewe nifanye nikufundisha alafu kwa hela. Hapa sijui yule kaka yako sijui dada yako yule, maana mimi simuelewi yule.
Yeye hakusema unifundishe unavyojua wewe. Yeye alisema unielekeze kuhusu kwenda shule na sio kufanya mapenzi.
Nikufunzeje? Elimu ya kijitu kizima tena ya ukubwa. Wewe sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Na kweli unaninyoshea. Yaani unaninyoshea vizuri tu. Sasa sikia. Kwa sababu ulikuwa unapenda kunilia vile vishimia mia vyangu cha kukupa kwa sababu wewe ni mtu akachori. Shika shimbia.
Wewe unaumwe, una kichaa. Wewe
Unanichukuliaje? Yaani shilingi 100 hii, mimi nimekuwa mtoto? Wewe jiangalie, mimi sio shilingi 100.
Wewe hii inakusaidia nini? Haiwezi kufika 10,000 kama haijaanza shilingi 100. Mpumbavu wewe. Tunaongeza zero tu. Tunaongeza zero tu. Tunaongeza zero tu na kufundisha elimu ilivyo. Hayo ndo mazingira. Kwenye zero inakuja milioni, kwenye zero inakuja laki, kwenye zero inakuja 10,000, kwenye zero inakuja 1,000. Zero hiyo hiyo inakuja 500. Mpumbavu, hii shilingi 100 sio unaimo zero ngapi hizi?
Mimi mpumbavu eh? Sasa subiri nitakuonyesha. Si unaifanya mwenyekiti na hivyo viti vyako nitakuonyesha.
Wewe kumbe mpumbavu kweli wewe. Alafu usije ukawaambia watu.
Unaita kudunda baba.
Sikiliza nikwambie, siku nyingine wewe ukija kunizoeazoea mimi ni kupigwa panchi panchi. Sitaki mazoea na wewe, sitaki shobo kabisa.
Sasa ndugu yangu, sawa, unalaumu nini sasa? Mimi mwenyewe nikajua wewe shehe, kumbe wewe kama mimi tu. Nikajua utachatiwa vidude vyako pale hata kama hatuna ubani. Sasa mambo gani umefanya bwana?
Sikiliza wewe, ndo maana umejaliwa kila muda unaongea ongea. Wewe hujaona nilikuwa nataka nipige kisomo pale nikashangaa mimi ndo nimepigwa kisomo kama John Kisomo. Sasa sikiliza. Enyewe muonekano wako tu mimi nilikuona kama bushoke unapanda kwenye stage unaenda kuiba domo langu zito sijui nani kalipoza, kumbe mwizi mbwa we jambazi. Sitaki mazoea.
Basi usijali. Afu usimtukane mtumishi wa Mungu ambaye yuko duniani, unasikia?
Upo katika utumishi gani wa Mungu wa duniani? Wewe unaijua dunia? Dunia naijua manyanya na karoti, wewe unataka kusema dunia unaijua?
Nisikilize sasa rafiki yangu. Ili twende sawa. Tukipiga mshindo mwingine, ujue wewe ndio utaanza kupokea hiyo pesa, au unasemaje?
Nibembeleze.
Sasa kubembeleza hapo. Pole basi rafiki yangu.
Hivyo unaniumiza. Nibembeleze kama mtoto, niambie pole.
Bwana, mimi nishakwambia bwana utapiga ule mshindo nanilii, tutagawana. Sawa? Au unasemaje?
Hapo umeongea kuhusiana na sasampa. Za kwangu mwanzo hata iwe kama ni 2000 sasampa kwangu kwanza.
Basi sawa, tukatafute nyumba nyingine basi. Au unalisemaje hilo ndugu yangu?
Nini? Nipe gwala. Amazing. Una kitu utafika mbali wewe.
Tukakiwashe basi.
Mbwa wewe.
Mchungaji feki mara feki anajitia kupandisha mashetani ya
Sasa hizi.
Za saizi nini umeziandika au zinakuhusu wewe? Umetumwa nini?
Alafu nyie ndo wale mnaojifanya kwamba mna imani sana nyie. Muangalie kwanza macho yako. Wewe chawi wewe. Ushindwe kwa jina la Yesu. Pepo la kanisa wewe. Liangalie kwanza ninavyoniangalia. Wewe ndo wacha unalia nyau. Mimi ndo mtumishi bila Mungu hapa. Na chinde charala kichapa magaranda chapa na Yesu unaniona.
Liangalie mijicho yake kama licha unaonekana kabisa ile hapa ni Freemason 663.
Sasa wewe unavyokuona wewe ni mchawi mkubwa. Baba, katika jina la Yesu navunja na kukemea rika saka na bosaka. Ninavunja na kukemea pepo la kanisa na likatakata kwa jina la Yesu. Shindwe.
Imani, kosa langu liko wapi jamani? Kuwasalimia ndio kosa?
Usianze kufanya kazi wakati sio sehemu ya kazi. Huyu mchawi wa siku tu anapenda kutufuatilia fuatilia katika maisha yetu. Hebu angalia anavyotembea. Kwanza lipumbavu liizi, afu umesikia? Siku nyingine tukikutana na Freemason tunaambia mimi ndo Lucifer 666. Narudia tena kuambia mbwa wewe.
Mungu na akubariki.
Asante.
Nisikize nikwambie. Mimi yule mtoto nishamchoka humu ndani mwangu. Ndani kwangu kwa nini nipate kalaa? Nimeshakwambia yule mtoto tumuondoe. Kwani lazima abaki hapa?
Kwani kuna kitu gani ambacho wewe umekiona kinaweza kukufanya huyu mtoto tumuondoshe hapa nyumbani kwetu na aende nyumbani kwao au aende sehemu nyingine yote?
Yaani mimi mtoto nahisi kabisa ni mchawi. Kama sio mchawi basi jini. Na kama sio jini basi katuma kuja kufananisha ndoa.
Unaona sasa hii ni PAUKWA PAKAWA hii. Toka siku ya kwanza ambayo tunamuokota huyu mtoto ulikuwa haumuhitaji. Nilikuwa nakuona tu. Na hata siku ambayo huyu mtoto hajazinduka ulikuwa unasema kabisa na ulikuwa unaombea kabisa kwamba ipo siku huyu mtoto atakufa mikononi mwangu. Na hata akifa mikononi mwangu wewe hauwezi kunisaidia. Ulisema wewe mwenyewe, si ndio? Najua hichi ni kisirani chako tu. Nisikilize. Huyu mtoto hana pa kwenda. Hana nyumbani kwao, hana popote pale, yeye hakumbuki chochote. Tunafanyaje sasa? Tunampeleka wapi? Huyu mtoto ni wa kwetu, lazima tuishi naye sisi.
He, mpeleke kwenye vituo vya watoto yatima, kwani lazima akae humu ndani? Nyumba yangu kwa nini niteseke? Sasa nisikilize nikwambie. Kama hutaki kumuondoa huyu mtoto humu ndani, basi mimi nitaondoka nikuachie naye.
Hebu kuwa na roho ya huruma basi.
Kuwa na roho kabisa ya mwanamke. Yule ni mtoto, ni kama mwanao. Tumekaa kwenye ndoa miaka 2 sasa hivi, Mwenyezi Mungu hajatupatia mtoto, lakini katuletea yule mtoto, inabidi tuishi naye basi kama mtoto wetu. Sasa naomba unisikilize. Ikiwa ni wewe, ikiwa ni yule mtoto, hakuna atakayetoka humu ndani.
Yule mtoto hawezi kutoka hapa nyumbani. Na mimi siwezi kutoka. Sawa? Ngoja tuone.
Yeah. Paukwa pakawa weini series ya mtaa, mambo yakimwaga kama mvua ya masika huku mtaa stories
Kaka, unatafuta nini?
paukwa
Simu yangu imenianguka, si unaweza ukaniokotea?
Ah, yeah. Chukua simu.
Ndio hiyo.
Kaka, simu yangu.
mambo yakimwaga
Kaka, simu yangu.
Vipi?
Kuna mtu kaniibia simu yangu.
Yuko wapi?
Kaenda kule.
tunawasha tenta, kila siku kuna mpya, hakuna mapumziko. Mchezo wa maisha hapa kuna neno kiboko. Ndani tunabeba hadithi kawa, macho yamerusha kama kamera, kila mtu ana siri yake, usije kudanganya.
Mjomba Ntwale.
Bebe nani nango?
Mjomba. Mjomba moja mjomba, fungua. Yaani kwa kweli mjomba, huku mimi sipati usingizi kabisa. Yaani kila nikiutafuta kabisa usingizi haupatikani.
Umeutafuta hujauona mjomba? Kwa hiyo unataka mimi ndo nikakutafutie? Ipigie kwenye namba nyingine, labda mtandao unasumbua.
Sio hivyo bwana mjomba. Yaani kila nikilala usingizi hauji kabisa. Sasa nilikuwa naomba tulale huko kwa sababu nikilala huko nadhani usingizi utakuja.
Ulale wapi? Na nani? Yaani mjomba, mwanamume mwenzio nataka tulale wote humu. Alafu mjomba, ukubise sheria wa imani legete. Tunalalaje wanaume wawili? Unataka niitwe mimi pididi? Wewe mjomba, tunakoelekea tunagombana mjomba.
Yaani sasa mjomba, kwani kulala wote kuna shida gani? Alafu mjomba, kumbe na uoga na kifua kizuri inazidi hadi kile kigodoro changu. Kumbe tulale bwana huko mjomba.
Mjomba, wewe kwisha.
Yaani kwisha kwisha kiaje yani?
Mjomba, hatuelewani. Naomba ukalale.
Sasa ina maana sasa mimi mjomba kutoka huku kuja kulala kunaonekana mbaya, si ndio? Na nimeshakwambia mara nyingi kwamba mimi nakupenda mjomba, tulale wote, kuna shida gani kwani sasa? Wewe ndio unataka sasa kuzua kelele, kwa sababu mimi nimekuja tu kwa wema. Kukwambia tulale kuna shida gani? Kwani hapatoshi?
Mjomba, mimi nani yako?
Si mjomba, mjomba ni mama na mimi sasa mtoto anataka kulala kwa mamake, kuna shida gani sasa? Sema sasa usingenizaa sasa. Kuna shida gani mtoto kulala kwa mama yake?
Mjomba kalale.
Shida iko wapi mjomba? Mjomba Ntwale. Mjomba, vipi? Mjomba, shida nini sasa?
Siku kuna mpya, hakuna mapumziko.
Mjomba.
Mchezo wa maisha hapa kuna neno kiboko. Ndani tunabeba hadithi kawa, macho yamerusha
Mjomba. Kwa kweli mjomba umeamua kulala.
kila mtu ana siri yake, usije kadanganya. Ndani tunabeba hadithi kawa, hapa hakuna kutisha wala tabu. Tukisema tamthilia tunasema kitu babu.
Mjomba Ntwale.
Ombea watesi wapewe sifa.
Mjomba fungua basi.
Kuna mapenzi ya kweli na mengine ya utapeli tu bwana. Kila kona drama inapiga tik-tik, ukilegeza tundo basi unaliwa kama chinchi. Ndani tunabeba itikawa, hapa hakuna kutisha wala tabu.
Leo nataka nitoke na mtoto wangu Zea, maana Zea nakupenda sana. Tin, tin, tin.
Karibuni.
Asante. Au jambo?
Jambo. Shikamoo.
Marhaba. Vipi baba yupo?
Hayupo.
Mama?
Hayupo.
Marehemu bibi?
Hapana.
Mjomba labda alopata ajali hata Mbagala rangi tatu huko?
Hapana.
Hayupo. Tayari, peleka mambo.
Sisi ni watumishi wa Mungu. Tumekuja kutembea kutafuta watu wanaolipuka mapepo. Mimi unavyoniona naitwa Bina Mungu hapa. Na chindi chala kichapa maganda cheroba. Anga. Tikuma yasazinga kaza gobesa zinga tola mayasazinga. Kwa hiyo sasa tumekuja kutafuta watu wenye mapepo, kuwapa uponyaji. Maana maandiko yanasema sauti ya mtu aliyaye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana. Kwa hiyo yale mapito tumekuja kuyatengeneza hiyo mambo yawe sawa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni Mkristo. Huyu ni Muislamu.
Ndiyo, mimi hapa naitwa Zuchu, eti Zuchu. Mimi naitwa Shemkuu bana. Mimi namiliki master ya kutolea watu majini. Tena kitu kingine mimi nakuaga na degree ya kutoa mapepo. Yaani ukisikia mtu kaingiwa na pepo punda ndo mimi, mtu kaingiwa na upepo wa kisulisuli ni mimi, upepo wa kusini, kaskazini, magharibi, mashariki. Ayaya. Right and shine. Ayaya. Tondoke baba.
Sasa mimi nimeolewa pia, mimi na mapepo, naombeni niombee.
Una mapepo?
E, nini sasa mpa ipo sasa mpa?
Ipo.
Una shilingi ngapi?
100,000.
50 50.
Atusaidiane. Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu, Mungu uliye hai, wastahili kuinuliwa na kuabudiwa, ninavunja na kukemea rika sakarabo seke. Mungu katende ukajidhihirishe, ninavunja na kemea mapepo majini. Najua Mungu
Shindwa katika jina la Yesu.
Sasa wewe ulisema tunaenda kupiga dili. Sasa wewe ni sheni nini? Unajua mimi unanichanganya sana.
Sikiliza mwanangu, yani usije ukaja ukanichachafya kabisa. Mimi hapa nilipo nimevurugwa. Tumeenda kufanya kazi, hata kama sisi ni wazee wa kazi hatuwezi kuacha kazi, lakini kwa kazi hii sisi tushapigwa kazi, mzee mwenzangu. Haya maisha.
Sasa nisikize kwa makini. Mimi na wewe tunaishia hapa, kila mmoja ashike njia yake. Unaondoka huku, mimi naingia zangu huku. Sawa?
Acha upumbavu, acha kunichanganya. Mimi sijajambo, nimezaliwa. Tena wewe nishakuona mbaya katika maisha yangu. Mimi nilikuwa na ndoto niende South Africa nikaeke meno ya dhahabu na mimi nianze kujifanya magodile magodile. Asante sana. Unanipeleka katika madili madili ya kipumbavu pumbavu.
Sasa ulisema kwamba wewe ni shehe mkubwa Tanzania hadi Afrika Mashariki. Nashangaa ndugu yangu, kitu kidogo tu unakimbia kimbia. Ndio nini sasa?
Mimi nimeshakwambia sina Mungu afu usiniteshe mkuu. Mimi mpigaji kama mpigaji wewe. Sisi ni matapeli waizi, mambwa, mafigisu figisu.
Nisikize kwa makini. Mimi siwezi kuiacha ile 100,000. Sawa? Kwanza uko Bukoba ndani ndani unanitegemea sana. Mimi ndo bina Mungu hapa. Nyau kukurukuku. Nakupa hiyo kodi. Na chindi charala kichapa magara ndacheroba. Alafu Gozibeti aliimba yote maisha. Lililili.
Sasa sikiliza, hata Zuchu mwenyewe alikuwa anaimba ani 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 wangu kwa huenda kuna mtu kwa ananiita ani, hata marehemu bibi yangu si ndo mchumba wangu, alikuwa ni mke wa marehemu babu yangu mzee Makwesa. Pumbavu nini?
Sawa, achana na mimi kuanzia leo.
Fanya maisha yako.
Naenda kupiga hela.
Tulitokea huku, tulikimbiziwa huku, acha upumbavu. Yeah. Asante sana.
Paukwa?
Pakawa.
Paukwa?
Pakawa.
Itikia bwana. Paukwa?
Pakawa.
Paukwa?
Pakawa.
Hii ndo salamu yangu mimi mwenyekiti. Popote ndo napenda nisalimie hivyo. Leteni salamu zenu. Maana nina haraka sana, nataka nikutane na George Bush, unajua kwenye vikao vyangu sasa hivi, na hii ndo mida hii saa 7 hii tena. Kwa sababu kwenye saa 8 mzungu hana promise mbaya kwenye masaa. Sawa? Leteni. Maana naona mko tafu. Ongea wewe mwanamume, leta habari.
Bwana mimi mwenyekiti.
Sio bwana wako. Wewe vipi?
Bwana mimi mwenyekiti.
Mimi sio bwana wewe, sema bwana, mimi sijizungumzie wewe, umenisikia? Sema.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa kweli nina tatizo mimi na mke wangu tunagombana sana. Lakini kugombana kwetu sisi ni kwa sababu ya vitu vidogo. Yaani mke wangu mimi anapenda sana nifanye naye tendo la ndoa, ajali muda wa kazi. Yaani anachokiwaza ni kufanya Tendo la ndoa. Sasa mimi unajua mimi ni mpambanaji, inabidi nitafute hela yeye mwenyewe apate kula, anahitaji vitu kibao. Yeye anang'ang'ania muda wote niishi naye, mimi siwezi.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Senti.
Lazima niweke kwenye daftari la kudumu. Sawa, Senti. Aha. Sawa. Endelea.
Mimi tatizo ni hilo tu lilonileta.
Sawa, please. Okay, yes, good morning.
Bwana mwenyekiti, yaani huyu mwanaume mimi siwezi nikamuelewa.
Kidogo samahani. Jina unaitwa nani?
Kipepeo.
Nani?
Kipepeo.
Kwa hiyo wewe unajiita kipepeo. Hebu inuka kidogo. Hebu geuka. Geuka vizuri. Jamani. Okay. Wewe kweli kipepeo. Haka chini. Wewe kweli kipepeo. Haki yake haitwi kipepeo. Elezea muendelee. Kipepeo bwana. Ehe.
Bwana mwenyekiti, huyu mwanaume mimi siwezi nikamuelewa. Ila huyu mwanaume ni mpambanaji. Sawa, ana pesa, ana nini, lakini kwenye tendo la ndoa anapiga kimoja chali. Mimi siwezi nikamuelewa kabisa.
Ina maana hafanyi kazi yake ya ndoa, anafanya makazi mengine tu.
Ndio.
Nimeshusha 40 maana hamjui maana yake. Zero imekaa chini. Mlikuwa mnaitafuta. So 4. Narudi kwako. I'm not doing Facebook. Wa Kristo hapo kidogo nimeongea. Kwa nini unakuwa mwanamke umpi haki? Naongea na wewe, kwa nini huyu umpi haki? Ikiwa mwanamke sifa yake ni kuhudumiwa, sio kuhudumiwa kula tu. Anatakiwa apewe protini. Protini. Sio ushawahi kumuona ng'ombe yule, ng'ombe jazi? Ng'ombe jazi ile atoe maziwa, ina maana lazima alishiwe. Anapigwa sindano kweli kweli. Kwa nini umpige sindano? Kwa nini umpige sindano na hili ng'ombe jazi? Hili ni ng'ombe jazi limeshiba kipepeo la maana. Wewe nisikilize. Kama umeshindwa wewe unatakiwa umwache. Ndio sheria ilivyo, ukienda tofauti umwache. Nimfunze alafu nimfunde, kwa sababu wewe hujui kumfunda huyu. Huyu anatakiwa achomwe sindano vizuri inavyotakiwa. Ipige sehemu yake, wewe inapiga na kueleza. Inapiga kama msumeno vile unakueleza. Sawa?
Sawa.
Umenielewa? Ah, muandikie. Muandikie talaka yake. Nimesema muandikie bwana.
Shika tu mke wangu tuondoke nyumbani.
Andika talaka.
Sawa talaka, lakini mke wangu, talaka sio jambo la kukurupuka. Inabidi lichukue muda. Mimi naona tuondoke nyumbani, ikiwezekana siku nyingine turudi hapa. Mwenyekiti, acha tu sisi tukuache.
Mmekuja kufanya nini hapa?
Tutakuja siku nyingine mwenyekiti. Tunashukuru.
Kumbe nyewe wajinga kweli nyinyi. Ungeitia talaka ukawa na watu tukamfunza vizuri. Mpumbavu wewe.
Mbona maajabu? Mimi na muziki wapi na wapi? Na ya mauno.
Maisha. Maisha. Yote maisha.
Watu hapa.
Oh. Baba sisi wale.
Maisha. Yote maisha.
Jamaa anakata mauno kama Fally Ipupa.
Usinishike. Shembambie huyo mtoto. Shembambie huyo mtoto. Shembambie kwa
Acha ujinga. Huo ni kama tuko kwenye hati hati hapa tuelewelewi mapicha mapicha afu na unafanya shembambi.
Nani basi shembambie huyo mchungaji. Shembambie mchungaji.
Hivi una akili timamu kwenye usirias unaleta masihara.
Haya basi. Huyo mtoto mbambie huyo mchungaji.
Tuondoke bwana, tuondoke. Hapa sio pazuri.
Nimenogewa kwani kiingilio shilingi ngapi hapa kwenye show?
Hivyo uko serious kaka?
Ah, nipo serious. Anyway, tutaonana.
Watatugeuza wanawake, twende bwana.
Nataka nimuoneshe dole la kati.
Wanaweza kutugeuza wanawake bwana.
Dole la kati. Ah, sawa, tuondoke.
Maisha. Yote maisha.
Huyu mtoto mbona kama mchawi? Kule yupo na huku pia yupo.
Samahani. Si unaitwa nani dada?
Naitwa Kipepeo.
Ah, Kipepeo. Una jina zuri. Mimi mwenzio mwana mazoezi. Angu ni shepi shapu. Napiga hizo. Nishamaliza vishapu. Nadhani umenipenda.
Ulichoniitia hapa wewe ni nini? Maana sijaona chochote ulichoniambia. Maana nikupiga push up yani kama lichizi tu.
Lakini dada, mimi mwana mazoezi. Naamini umenipenda. Vile vile njaa inaniuma. Kabi basi twende kwa kwenu.
Ukale wapi? Ukale kwangu? Umenipa nini? Na umeniambia nini ili nikuelewe na push up zako za kipumbavu?
Da, isharibu. Mistari yote ile nilikuwa na kichwani nimeipangilia we. Kaona leo kila kitu takaa sawa.
Unisikilize kwa umakini. Nimekuleta huku hakuna mtu yoyote alioniona. Ole wako utoe miguu yako ulete nyumbani na ikata na chainsaw.
Lakini mama.
Lakini mama kitu gani? Tena ukome, ukome wewe mtoto. Sina mtoto kama wewe. Siwezi kuzaa mtoto mnene mimi mwembamba. Unikome. Ole wako urudi kule nyumbani. Sikupendi.
Sasa mama, kuna baki na nani?
Ubaki na nani? Utaokota kama sisi tulivyokuokota. Shenzi wewe.
Karibu mama. Mbona paogopa nyumbani kwako?
Wewe. Nilikwambiaje kuhusu kurudi nyumbani kwangu? Na wewe si nilikuacha kule? Nani amekuleta?
Mama, mimi kama mtoto wako tu, usinifanyie hivyo, mimi sina pa kwenda.
Wewe koma wewe. Tena ukome. Na nimeshajua hapa kakuleta ule mpuzi mwenzako. Sasa nisikilize. Naingia ndani, nikitoka nje nisikukute. Nikikukuta utanijua mimi nani.
Vita bado mbichi.
Ndani tunabeba hadithi kawa. Macho yamerusha kama kamera, kila mtu ana siri yake, usije kadanganya. Ndani tunabeba hadithi kawa. Hapa hakuna kutisha wala tabu, tukisema tamthilia tunasema kitu babu. Kuna wambea, watesi, wapenda sifa, kuna mapenzi ya kweli na mengine ya utapeli tu bwana. Kila kona drama inapiga tik-tik, ukilegeza tundo basi unaliwa kama chinchi. Ndani tunabeba itikawa. Hapa hakuna kutisha wala tabu, tukisema tamthilia tunasema kitu babu. Ndani tunabeba itikawa. Hii ni dunia ya watu, kuna anayetabasamu lakini roho imevunjika. Kuna anayecheka lakini kesho anaweza kulia. Paukwa Kawa mchezo ndio umeamua. Hapa ndo mtaa wa mastori moto, ukikosa episode utakosa kuotea mboto. Hadithi haishi, mtaa ndio mwalimu.